Wa kuijaza nafasi hii ambayo tunaenda kuijaza kwenye tarehe 18 na 19 ya mwezi huu. Ukisoma pia katiba yetu katika majukumu ya makamu wenye viti hawa wawili, katiba yetu imeeleza wazi kwamba huyu ni makamu mwenyekiti bara, maana yake shughuli zake zote za kiutendaji atazifanya katika ardhi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake hapo unazungumzia bara, lakini pia upande wa pili wa Zanzibar. Lakini unapomsoma makamu mwenyekiti wa Zanzibar, majukumu yake ni katika eneo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa maana ya visiwa vya Pemba na Unguja. Kwa hiyo majukumu yao yanatofautiana katika engo hiyo, kwamba makamu mwenyekiti wa upande wa Zanzibar majukumu yake anayafanya kule Zanzibar, na kama unavyofahamu kwamba hata Zanzibar wanavyo vikao maalum vya chama chetu, utasikia wanayo kamati kuu maalum, wanayo halmashauri kuu maalum. Kwa hiyo pia na wao kwa upande ule wanayo nafasi ya kusimamia.